Mara ya kwanza kabisa Rais William Ruto pamoja na mama wa taifa Mama Rachel Ruto wamejumuika na wakazi wa Eldoret kusherehekea siku kuu ya Krismasi. Ila amewakumbusha Wakenya kuwa kwa muda mrefu Kenya imetegemea uchumi uliojengwa kwa msingi wa madeni ambao sasa Rais William Ruto anajitahidi kumaliza ili Wakenya kujitegemea bila madeni.
Hiyo msingi wa madeni lazima tuibadilishe. Badala ya kuwa na msingi wa uchumi wa madeni, tuwe na msingi wa uchumi wetu ambao umesimamia ushuru ambayo sisi tunakusanya kama Wakenya. And that is why I am asking all of us, we have time to build a new foundation of our economy. We have built our economy on the basis of debt. That is why we are paying 1.4 trillion shillings every year to debt. We have to change that foundation so that we, instead of building our economy on the basis of debt, we want to build our economy on the basis of our own revenues that we are raising from the people of Kenya, because that will secure our independence as a nation.
Huku Kenya ikiathirika pakubwa na makali ya mabadiliko ya tabia nchi, Rais William Ruto sasa anatazamia kuwashawishi Wakenya kupanda miti zaidi ya bilioni 15 ili kunusuru mazingira yanayoathiri hata uzalishaji wa vyakula.
Mumesikia pia tumesema tunataka kuondoa janga la mambo ya mazingira. Tuko na shida kubwa. Mvua siku hizi haina mpango. Inanyesha, inakwama, mvua inakuja, inapotea kwa sababu ya hali ya mazingira katika dunia yote. Sisi kama Wakenya tumesema tunataka kupanda miti bilioni 15. Na hiyo ni miti 300 kila mwaka, kila mtu. Unaweza kupanda miti 300, si mingi. Na unapanda kwako na inakusaidia. Hiyo ndio miti utatumia kwa njia tofauti. Tunawauliza ya kwamba wabunge wetu watasaidiana na sisi kuweka pesa ya CDF, kulipa wale vijana waweze kutuzalisha miche ya miti. County wafanye sehemu yao, wale wengine wafanye sehemu yao, ndio sisi wote tuchangie kuhakikisha kwamba tuko na mazingira ambayo itatupatia mvua, itatupatia hali ambayo tunaweza kuendelea kama taifa bila ya changamoto ya mambo ya kiangazi, bila ya changamoto ya mambo ya drought, bila ya kukosa mvua, ndio tuweze kwenda mbele sote kama Wakenya.
Viongozi wakimiminia sifa tele kwa ujuzi wake wa kuleta amani bila fujo, sasa wamempa majukumu ya kutoa mwelekeo wa amani ukanda wa Afrika Mashariki na hata bara zima la Afrika.
Na niombe viongozi hawa makanisa na wananchi wa hapa. President has a duty, not just for this country, but even for East Africa and Africa as a continent. Your Excellency, for the short period we have had a chance to travel with you, I've realized that the hope of prosperity, the integration of East Africa and this region is pegged on you as the President of Kenya. Kwa hivyo watu wa hapa nyumbani tunawaomba, wakati mtaona rais hatapata nafasi mingi kufika hapa, mjue kando na kazi na jukumu la taifa la Kenya, ako na jukumu ya kuleta amani katika Afrika Mashariki na pia katika hii kontinenti letu la Afrika.
Rais Ruto ambaye ni mzaliwa wa Sugoi huko Uasin Gishu, katika siku tatu zilizopita amepiga kambi katika kaunti hiyo akitengamana na wakulima.
Mara nyingi tukileta mbolea hapa, mabroka na wakora na middlemen wanakuja wanaifanyia ukarabati, wananunua hiyo mbolea, mkulima baadaye anaenda kununua bei ikiwa imebadilika. So this time round, we want to make sure that fertilizer gets to every farmer directly, without brokers, without middlemen, without people who change prices midway. Kwa hivyo Januari, chiefs wote, assistant chiefs wote, pamoja na wale wazee wa mitaa wote watashughulika na kuwaandikisha wakulima wetu wote katika taifa letu la Kenya, ndio tuweze kujua mkulima wewe ni nani, shamba yako ni ekari ngapi, mbolea unahitaji kiasi gani, Na unahitaji muda gani?
Wanasiasa hasa wa mrengo wa upinzani wamekuwa wakimkumbusha rais kuharakisha kutimiza ahadi alizozitoa wakati wa kampeni zake, ila rais amejitetea kwa kuwajibu kuwa amerithi serikali na nchi iliyokuwa katika eneo mbaya kiuchumi, na hivyo wampe nafasi ya kuirejesha nchi mahala bora kiuchumi kwanza. Nikiripotia runinga ya Ebru, mimi ni Ode Francis.